Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na hizi ndizo faida za kustaajabisha za karafuu. Faida ya kwanza ni kuwa karafuu hupunguza uchovu, na karafuu ni aina ya mmea ambao unaitwa antioxidant. Mara nyingi unaweza kuwa umechoka na ukiamka asubuhi labda unahisi umechoka ghafla, unajihisi huna nguvu. Karafuu inaweza kusaidia na kuweza kurejeshea afya yako. Vile vile ikiwa uko mjamzito, karafuu inaweza kusaidia katika kupunguza ule uchovu unaotokana na ujauzito. Karafuu vile vile huweza kutibu baadhi ya kansa ama saratani, na hii inatokana na ile kemikali inayoitwa eugenol inayopatikana katika karafuu. Kemikali hii mara nyingi imethibitika kuweza kuangamiza seli za saratani katika mwili wa binadamu. Karafuu huweza kutibu na kuangamiza baadhi ya bakteria ikiwemo E. coli ambayo husababisha baadhi ya magonjwa katika mwili wa binadamu. Kwa hivyo ikiwa una mazoea ya kuweza kutumia karafuu asubuhi katika kinywaji chako, inaweza kuepusha na baadhi ya magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Karafuu ina manufaa muhimu sana katika afya ya maini ya binadamu, na hii inatokana na kuwa karafuu huwa iko na kemikali inayoitwa eugenol na kemikali zingine ambazo mara nyingi zinasaidia katika ukuaji na uponyaji wa maini ya binadamu, na hii huweza kuepusha na magonjwa maini na magonjwa mengine katika mwili wa binadamu. Karafuu ni muhimu sana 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 katika watu ambao wana ugonjwa wa kisukari, na hii inatokana na kuwa karafuu huchangia ama huchochea utengezaji wa homoni inayoitwa insulin ambao huweza kudhibiti viwango vya sukari katika mwili wa binadamu. Ikiwa uko na ugonjwa wa kisukari, jitahidi kunywa karafuu katika kinywaji chako cha asubuhi, na hii itaweza kukupea nafuu katika hali zako za kupambana na ugonjwa wa kisukari. Karafuu vile vile huweza kusaidia katika ukuaji na afya ya mifupa ya binadamu, na hii inatokana na kuwa karafuu huwa iko na madini ya manganese kwa wingi sana. Madini haya huweza kusaidia nguvu ya mifupa na hivyo basi kuepusha matatizo kama vile kuvunjika mifupa ovyo ovyo. Vile vile karafuu huweza kutibu vidonda vya tumbo, na hii inatokana na kuwa karafuu huchochea utengezaji wa makamasi katika tumbo la binadamu. Na hii ni muhimu sana haswa ikiwa uko na vidonda vya tumbo, kutokana na kuwa zile asidi inayotengenezwa kwa tumbo ikienda kwenye vile vidonda huwa inasababisha vile vidonda viweze kupona kwa polepole zaidi. Kwa hivyo ukizoea kutumia karafuu inachangia utengezaji wa makamasi zaidi katika tumbo lako, na hivyo basi kuweza kuepusha na ugonjwa na matatizo ya vidonda vya tumbo. Karafuu vile vile huweza kupunguza uzito wa mwili, na hii inatokana na kuwa karafuu huweza kudhibiti afya ya maini yako na kupunguza accumulation ya mafuta katika sehemu ya tumbo lako na kwenye maini yako. Kwa hivyo ikiwa uko na uwezo, hakikisha unatumia karafuu japo mara moja kwa siku. Vile vile karafuu imetumika kwa muda mrefu katika matibabu ya jino au meno ya mdomo, na hii inatokana na kuwa cha kwanza karafuu ina uwezo wa kuua bakteria, lakini cha pili kuna kemikali ambazo zinapatikana katika karafuu ambazo mara nyingi zinasaidia kupunguza kule kuvimba ama inflammation katika Kiingereza. Mwisho kabisa, ikiwa wewe ni mwanamume, hili linakuhusu, na karafuu inasaidia kuongeza ule muda ambao unadumu kitandani. Kwa hivyo ikiwa uko na matatizo hayo ama huna matatizo hayo, ni vizuri ukajitahidi kunywa karafuu ama kula kinywaji kilicho na karafuu japo mara moja kwa wiki, na inakuwa bora zaidi. Jinsi inavyosemwa kuwa matumizi ya vitu kwa wingi mara nyingi huwa na madhara. Kwa hivyo karafuu ni muhimu sana katika afya yako, lakini ukitumia kwa wingi zaidi inaweza kusababisha madhara makubwa zaidi katika mwili wako. Kwa hivyo jitahidi kutumia karafuu lakini kwa viwango vinavyostahili. Labda chai kikombe kimoja asubuhi kilicho na karafuu, ama labda clove moja karafuu ni muhimu sana kwa siku nzima. Shukran sana kwa kutazama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe pale chini, like, acha maswali yako kwenye comment section, na tupatane katika video zitakazofuata.